Naomba Yesu mbele ya Pilato, tasoma upande huu kushoto kwangu. Lakini kuna Bwana Yesu mbele ya Herode, tawaomba hapo eneo la kwaya kuu. Kufunguliwa kwake Baraba na kupigwa kwake Bwana Yesu, taomba hapo upande wa vijana. Asante, niombe aliye tayari upande wa huku basi atusomee.
Kisha wakamchukua Yesu kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, wakamleta mbele ya Pilato aliyekuwa liwali. Nayo ikawa alfajiri, lakini wao wenyewe hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka. Basi Pilato akawatokea nje akasema, ni mashtaka gani mnayoleta juu ya mtu huyu? Wakajibu wakamwambia, kama huyu asingekuwa mtenda mabaya, tusingemleta kwako. Basi Pilato akawaambia, haya, mtwaeni ninyi mkamhukumu kwa lile torati yenu. Wayahudi wakamwambia, sisi hatuna ruhusa ya kuua mtu, ili litimie lile neno lake Yesu alilosema akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Wakaanza kushtaki wakisema, tumemwona huyu alipotosha taifa letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi, akisema kwamba yeye mwenyewe ni Kristo mfalme. Lakini hukujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia, husikii ni mambo mangapi wanaoshuhudia? Asijibu hata neno moja. Hata liwali akistaajabu sana. Basi Pilato akaingia tena ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, je, wewe ni mfalme wa Wayahudi? Yesu akamjibu, wewe wasema hivyo kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu? Pilato akajibu, ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio walilokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu, watumishi wangu sio wa hapa. Basi Pilato akamwambia, wewe umfalme basi? Yesu akajibu, wewe wasema kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya nimekuwa ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa kweli hunisikia sauti yangu. Pilato akamwambia, kweli ni nini? Ndio hapo.
Luka 23 mstari wa 6 hadi 16. Pilato akawaambia wakuu wa makuhani na makutano, sioni neno lililo ovu katika mtu huyu. Nao walikaza sana wakisema, huwataharakisha watu, akifundisha katika Uyahudi wote tokea Galilaya mpaka huku. Pilato aliposikia hayo, aliuliza kama huyu ni mtu wa Galilaya. Na alipopata habari ya kuwa yu chini ya mamlaka ya Herode, alimpeleka kwa Herode.
Kwa kuwa yeye naye alikuwepo Yerusalemu siku zile. Na Herode alipomwona Yesu alifurahi sana, kwa sababu alikuwa akitaka sana kumuona tangu siku nyingi, maana amesikia habari zake, akataraji kuona ishara iliyofanywa na yeye. Akamuuliza maneno mengi, yeye asimjibu lolote. Wakuu wa makuhani na waandishi wakasimama wakamshtaki kwa nguvu sana. Basi Herode akamfanya duni pamoja na askari zake, akamdhihaki na kumvika mavazi mazuri, kisha akamrudisha kwa Pilato. Basi siku ile Herode na Pilato walipatana kwa urafiki, kwa maana hapo kwanza walikuwa na uadui wao kwa wao. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu, akawaambia, mtu huyu amemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama, nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshtaki, wala hata Herode. Kwa maana mmemrudisha kwetu. Basi tazama, hakuna neno lolote alilotenda lipasalo kufa. Kwa hiyo nitamrudisha, kisha nitamfungua.
Amen. Asante sana. Karibu eneo la kijana.
Mathayo 27 mstari wa 15 hadi 26, Marko 15:6 hadi 15, Luka 23:13 hadi 25, Yohana 18 mstari wa 30 hadi 40. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake kuwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba, mnyang'anyi, aliyetupwa gerezani kwa ajili ya fitina iliyotokea mjini na kwa mauaji. Mkutano wakaja wakaanza kuomba awafanyie kama vile alivyozoea. Pilato akawajibu akisema, Je, mnataka niwafungulie mfalme wa Wayahudi? Kwa maana alitambua ya kuwa wakuu wamemtoa kwa husuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia, usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa leo katika ndoto kwa ajili yake. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakashawishi makutano ili wamtake Baraba, kwamba afadhali awafungulie Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akitaka kumfungulia Yesu akajibu akawaambia, mnataka niwafungulie yupi kati ya hawa wawili? Wakasema, Baraba, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia mara ya pili, kwa sababu gani? Wakapiga kelele tena, msulubishe. Pilato akawaambia mara ya tatu, kwa sababu gani? Huyu ametenda uovu gani? Sikuona kwake hata neno lipasalo kufa. Basi nikisha kumrudi nitamfungulia. Lakini wakatoa sauti zao kwa nguvu sana, wakitaka asulubiwe. Sauti zao zikashinda. Pilato akipenda kuwaridhisha makutano, akawafungulia Baraba.
Yesu wamfanyie watakavyo.
Mama yetu Bahati Magdalena Mwakipesile hayuko nasi.
Amina.
Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji la miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume, wakampigia magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema, "Salamu, mfalme wa Wayahudi." Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi wakimpiga kichwani. Kisha Pilato akatokea tena nje, akawaambia, "Mtu huyu namleta kwenu mpate kufahamu ya kuwa mimi sioni hatia yoyote kwake." Ndipo Yesu alipotoka nje, naye amevaa ile taji ya miiba na lile vazi la zambarau. Pilato akawaambia, "Tazama mtu huyu." Basi wale wakuu wa wakuhani na watumishi wao walipomuona walipiga kelele wakisema, "Msulubishe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Mtwaeni ninyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake." Wayahudi wakajibu, "Sisi tunayo sheria, na kwa sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu." Basi Pilato aliposikia neno hilo akazidi kuogopa, akaingia tena ndani ya ile Praitorio, akamwambia Yesu, "Wewe umetoka wapi?" Lakini Yesu hakumpa jibu lolote. Basi Pilato akamwambia, "Husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufunga, nami nina mamlaka ya kukusulubisha?" Yesu akajibu, "Wewe ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama isingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia mikononi mwako yuna dhambi iliyo kubwa zaidi." Tangu hapo Pilato akatafuta kumfungua, lakini Wayahudi wakapiga makelele wakisema, "Ukimfungua huyu, wewe si rafiki yake Kaisari. Kila mtu ajifanyaye kuwa mfalme humfitini Kaisari." Basi Pilato aliposikia maneno hayo akamleta Yesu nje, akaketi juu ya kiti cha hukumu mahali paitwapo Sakafu ya Mawe, au kwa Kiebrania Gabasa. Akawaambia Wayahudi, "Tazama mfalme wenu." Basi wale wakapiga kelele, "Muondoshe, muondoshe, msulubishe." Pilato akawaambia, "Je, nimsulubishe mfalme wenu?" Wakuu wa makuhani wakamjibu, "Sisi hatuna mfalme ila Kaisari." Basi Pilato alipoona ya kuwa haifai lolote, basi ghasia inazidi tu, akatwaa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano, akasema, "Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu. Mwenye haki yaangalieni haya ninyi wenyewe." Watu wote wakamjibu wakasema, "Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu." Pilato akahukumu kwamba haja yao ifanyike. Ndipo Ndipo alipomtia mikononi mwao ili asulubishwe.
Asante sana.
Njiani kwenda Golgotha, Mathayo 27 mstari wa 31 hadi 34, Marko 15 16 hadi 23, Luka 23 26 hadi 32. Hata wakisha kumdhihaki, wakamvua lile vazi la rangi ya zambarau, wakamvika mavazi yake mwenyewe, wakamchukua nje ili wamsulubishe. Akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha. Wakamkamata mtu aliyekuwa akipita akitoka mashambani, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo. Wakamtwika msalaba, akauchukua nyuma yake Yesu. Mkutano mkubwa wa watu wakamfuata, na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kumwomboleza. Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa, maziwa yasiyonyonyesha. Ndipo watakapoanza kuiambia milima, tuangukieni na vilima tumfunike. Kwa kuwa kama wakitenda mambo haya katika mti mbichi, itakuweje katika mti mkavu? Wakapelekwa na wawili wengine wahalifu wauawe pamoja naye. Na walipofika mahali paitwapo Fuvu la Kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa.
Ndipo alipomsulubisha yeye na wale wahalifu, mmoja upande wa kuume na mmoja upande wa kushoto, na Yesu katikati. Basi ilikuwa saa 3, Yesu akasema, Baba, uwasamehe, kwa kuwa hawajui watendalo. Naye Pilato akaandika anwani wakaweka juu ya kichwa chake iliyoandikwa, Huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Basi anwani hiyo waliisoma wengi katika Wayahudi, maana mahali pale aliposulubiwa Yesu palikuwa karibu na mji, nayo iliandikwa kwa Kiebrania na Kirumi na Kiyunani. Basi wakuu wa makuhani wakamwambia Pilato, usiandike mfalme wa Wayahudi, bali ya kwamba yule aliyesema mimi ni mfalme wa Wayahudi. Pilato akajibu, niliyoandika nimeandika. Na askari walipomsulubisha Yesu, aliwatwaa mavazi yake, wakafanya mafungu manne, kwa kila askari fungu lake, na kanzu nayo. Basi kanzu ile haikushonwa, ilikuwa imefumwa yote pia tangu juu. Basi wakamwambia, tusipasue, lakini tupigie kura, iwe ya nani, iwe ya nani, ili litimie andiko lile linenalo, waligawanya nguo zangu na vazi langu wakalipigia kura. Basi ndivyo alivyofanya wale askari. Wakaketi wakamlinda huko. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umu la mamaye, Mariamu wa Klopa, Na Mariamu Magdalena. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi alimpenda amesimama karibu, alimwambia mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, aliyemwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Watu wakasimama wakitizama, na walikuwa wakipita njiani wakamtukana wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema, "Ah, wewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani." Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema, Aliokoa wengi, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, basi tutamwamini. Amemtegemea Mungu na awaokoe sasa, kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu. Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Wale askari nao wakamfanyia dhihaka, wakimwendea na kumletea siki huku wakisema, "Kama wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi, ujiokoe mwenyewe." Na mmoja wa wale wahalifu walitandikwa alimtukana aseme, "Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako sisi, jiokoe nafsi yako na sisi." Lakini yule wa pili akamjibu akamkemea akisema, "Wewe humuogopi hata Mungu na u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, E Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakuambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
Saa 9 jua limepungua nuru yake, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, Eloi, lama sabakitani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema, huyu anamwita Eliya. Baada ya hayo Yesu, hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, naona kiu. Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Mara mmoja wao akaenda akatwaa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema, acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, akasema, imekwisha. Alilia kwa sauti kuu akasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, akainama kichwa, akaisalimu roho yake.
Tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi Yuda yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika mtu huyu alikuwa mwenye haki. Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalena na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na Salome mama yao wana wa Zebedayo, na wengine wengi waliopanda pamoja naye mpaka Yerusalemu. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao wakijipiga vifua. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nanyi mpate kusadiki. Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie, hapana mfupa wake utakaovunjwa. Na tena andiko lingine lanena, watamtazama yeye waliyemchoma. Kuzikwa kwake Bwana Yesu. Ilikuwa maandalio, ndio siku iliyo kabla ya Sabato. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, akiutazamia ufalme wa Mungu, naye ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kwa siri, kwa hofu ya Wayahudi, wala hakulikubali shauri la tendo lao. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato akataka kupewa mwili wa Yesu. Akamwita yule akida akamuuliza kwamba amekufa kitambo. Hata alipokwisha kupata hakika ya yule akida, alimpa Yusufu yule maiti. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaenda Nikodemu naye, yule aliyemwendea usiku hapo kwanza, kaleta mchanganyiko wa manemane na udi yapata ratili 100. Basi wakautwaa mwili wake Yesu, wakaufunga sanda ya kitani pamoja na yale manukato, kama ilivyo desturi ya Wayahudi katika kuzika. Na pale pale aliposulubiwa palikuwa na bustani, na ndani ya bustani mna kaburi jipya Yusufu alilokuwa amelichonga mwambani, ambalo halijatiwa bado mtu yeyote ndani yake. Humo basi, kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi, akamweka Yesu. Kwa sababu ya lile kaburi lilikuwa kaburi karibu, wakavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, wakaenda zao. Na Pale walikuwapo Mariamu Magdalena na Mariamu mama wa Yesu, wameketi kuelekea kaburi. Wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Hata siku ya pili, ndio baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato, wakasema, alipokuwa angali hai alisema kuwa baada ya siku tatu nitafufuka. Wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu, amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Pilato akawaambia, mna askari? Nendeni mkalinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi sana kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja. Amen.
Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Na Yohana sura ya 3 mstari wa 16 nasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kichwa naweza kusema upendo wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Upendo wa Yesu Kristo kwa wanadamu. Upendo ni hali ya moyo wa mtu kuridhika. Upendo ni hali ya moyo wa mtu kuridhika. Unaposema napenda kande, manake ukila kande moyo wako unaridhika kama umekula chakula cha maana kuliko majimbi. Unaposema nampenda fulani, manake moyo wako umeridhika, na ndio maana unatamka kumpenda fulani, na ndio maana umeamua kwamba nampenda fulani kwa sababu wako wengi. Kati ya wengi umeamua kumchagua mmoja, manake moyo wako umeridhika kwa huyo kuliko mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio upendo. Sasa kwenye maisha ya mwanadamu ya kila siku kuna aina nne za upendo. Aina nne za upendo. Aina ya kwanza inaitwa storge. Ni familia, baba kuwapenda watoto wake na watoto kumpenda mzazi wao. Storge. Yaani mara nyingi wazazi tukikaa tunaonekana watoto tunawapenda sawa, lakini watoto wakikaa wao wanajua ni yupi tunampenda zaidi. Kuna wengine niliomuuliza, vipi watoto wako unaye wa kike na kiume, nani unampenda? Akasema mimi nawapenda wote. Tena wawili tu, nitabaguaje wawili? Nawapenda wote. Nilipomuuliza unampenda nani kati ya baba na mama, alisema wewe mama ametulea wewe. Hapo anaongea mama ametulea, hayupo, alishatoweka duniani, lakini anakumbuka mapenzi yake. Kwa watoto ndio wanaweza kujua zaidi nani anapendwa zaidi kuliko mwingine. Yaani wewe unawapa chakula.
Pamoja, unawanunulia nguo sawa, lakini wao wamechagua fulani anapenda mwingine.
Kuliko.
Wanaonielewa nipigie mkono, wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo upendo unaitwa storge. Upendo wa pili unaitwa eros. Upendo huo ni kati ya mume na mke, na upendo huo ni lazima kuwe na kitu ambacho kinamshawishi mwingine akubaliane. Yaani mwanaume aliyekuoa kuna kitu kilichomshawishi, aidha kazi au mdomo au macho au misuli au pua. Yaani kuna kitu tu akikiona anasema huyu ndiye. Mwanaume uliye ambaye umeoa huyo mwanamke, kuna kitu, japo wanaume wengi wanatumia nguvu kushawishi. Kama mwanamke ulimshawishi na hela, zikiisha upendo umeisha. Kama mwanamke ulimshawishi na maneno mengi, ukiacha upendo umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini upendo wa tatu unaitwa filia. Huo ni upendo kwenye jamii tunavyoishi. Usishangae umeenda kwa jirani, unamwambia naenda Tukuyu, ni Alhamisi, twende wote tukapate mahitaji, akakwambia siendi. Akaja jirani mwingine anamwambia twende, anasema subiri niende. Wewe amekukataa, mwingine ameongozana naye. Usishangae, haya mambo yapo tu, ni aina ya nini ya upendo. Usishangae mwingine hata mkiongozana hana amani na wewe, akiongozana na mwingine anacheka mwenyewe tu. Usishangae, ni aina ya nini ya upendo unaitwa filia. Mwingine anasema hey, iliyopo leo kwala likafuana na nini? Kwa nini anasema likafuana na nini? Maana kila tukio hayuko tayari kuandamana naye. Lakini yani naenda haraka haraka, nimesema muda haunitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa nne unaitwa agape. Huo ni upendo wa mwanadamu kumpenda Mungu na Mungu kumpenda nani? Mwanadamu. Yaani upendo huu ni lazima mtu ahubiriwe, aambiwe habari njema kwamba Mungu anakupenda, na huyo mtu na yeye aitikie, aseme ila ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kama Mungu hakupendi, kwa nini uko mpaka leo? Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu hakupendi, ni nani anayekulinda siku zote? Kama Mungu hakupendi, ulipoenda Igogo, ulipoenda Makandani, ukalazwa, wengine unaona wanaondoka, wewe ukarudi, daktari yule yule, hospitali ile ile, dawa zile zile, umemlipa nini Mungu? Kama Mungu hakupendi, korona ile kwa nini kupita? Kama Mungu hakupendi, kwa nini uko mpaka saizi? Iko sababu na kusudi la Mungu la wewe kuwepo. Sio akili yako, sio ujanja wako, sio ufahamu wako, sio hela zako. Maana kwenye upendo wa Mungu ni Mungu tu anajitwalia utukufu kwa wanadamu. Ni Mungu tu anajichagulia kwamba saizi nitamlinda, nitamtunza, nitamsaidia kwa kila hali. Ni Mungu peke yake, sio akili yako wala ufahamu wako. Na ukifika hapo ni lazima na wewe urudishe upendo kwa Mungu wako, useme naam, Mungu nimekubali, si kwa akili yangu, si kwa ufahamu wangu, bali ni kwa ajili ya upendo wako mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, na ulimwengu ni mimi na wewe. Kupona kwangu mimi nimesaidia familia yangu. Kupona kwangu mimi nimesaidia jirani yangu. Kupona kwangu mimi, kuokoka kwangu mimi, kumpokea Yesu kwangu, kuomba usiku, kuomba mchana, kumuita Bwana Yesu ili anisaidie, ili alete mvua, ili aponye taifa, ili aponye kanisa. Nimemsaidia na mwingine. Kwa hiyo kupona kwangu mimi nimelisaidia taifa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi naanza kuokoka, namuita Bwana Yesu, naomba unisaidie. Dada zangu walinicheka, wadogo zangu walinicheka, wazazi wangu walinicheka. Mama ndo aliongea wazi, alisema wanaosema Yesu Yesu nafahamu hata waoi wanakaa hivyo hivyo, wanazeeka. Mwanangu hutaoa, maana Yesu akutwarire mkikuru pakarembe bokuti Yesu Yesu ikutwariraje ukikuru. Akaona mimi ndo naoa kuliko wakumwa, mimi ndo namsaidia kuliko wengine. Nikifika nyumbani nikisema tuombee chakula, nikiombea chakula, chakula kinabarikiwa, wanakula, wanasaza. Siku sipo hawajaomba, chakula kinaisha, chungu kizima kinaisha. Kumbe utukufu wa Mungu unashuka na watu wanasema Mungu yupo. Kumbe tunapokula tukiwa na Yesu tunashiba vizuri, kama hatujaomba tunakula hatushibi. Mungu anafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Huyu ndiye mwenye upendo wa kweli, Yesu Kristo. Hakuna wengine hapa. Nimewambia Erosi, nimewambia Filia, nimewambia na mengine, haufanani na upendo wa agape. Mtu anakuambia niko tayari kufa kwa ajili yako, sitakuacha, sijafanya nini, sikalikwenda, sikalirudi. Saa hiyo hiyo piga bunduki. Anapoongea hajamaliza, kama yuko tayari kufa utashangaa hapo hapo hajamaliza kuongea, niko tayari kufa kwa ajili yako, wala mimi silali usingizi, sili chakula. Alafu usikie bunduki pwa, usikie kama amekukumbatia, maana anasema yuko tayari kufa. Utashangaa Mungu niokoe, anakimbia na wewe hajui umeelekea wapi, maana anakudanganya. Ni mmoja tu aliyekufa kwa ajili ya wengine, ni Yesu Kristo peke yake. Alikubali kuchubuliwa, alikubali kuteseka, alikubali kuchomwa misumari, alikubali kuwekwa taji ya miiba kichwani, alikubali kutemewa mate, alikubali kukaa msalabani katikati ya wezi. Ni peke yake Yesu Kristo peke yake. Wanadamu wanatudanganya, Yesu hajadanganya. Hata usiku anatulinda, hata kaburini anaenda nasi, hata kufufuka tunafufuka naye. Wanaonielewa nipungie mkono, wanaonielewa vizuri. Aliye na upendo wa kweli ni Yesu Kristo peke yake. Yaani ukiolewa tu unaulizia, unasema mtakufa na mimi, usikie tetemeko, unashangaa, anasema hey, bwana kikoro, upanga upanga upanga, akajapo alopile. Ni Yesu peke yake. Hapa anasema amechukua masikitiko yetu. Ni Yesu peke yake amechukua huzuni zetu. Ni Yesu peke yake. Ukiwa na huzuni na yeye moyo wake anasema, mwanangu, nyamaza, kuna siku nitakujibu. Unaposikitika anasema usisikitike, nitafanya njia pasipo njia. Unapolia anasema usilie, nitakufuta machozi. Unapofanya jambo lolote, moyo unapoumia, Yesu anaumia na sisi. Lakini mwanadamu anabaki kusimulia ketaga nongi sintolile ifunaga karifiki rafiki. Wale waliokuwa marafiki zako ukiwa na hela hawakuoni tena, wanaanza kuzomea, wanaanza kutukana. Yuko mmoja peke yake, Yesu Kristo. Ukiwa na hela ni rafiki, hauna hela ni rafiki. Ana upendo wa kweli yeye, wakati wote Anatupenda, hataki tupotee, anataka tuwe na uzima wa milele, tuuone utukufu wa Mungu wakati wote.